Na mtazamaji, karibu tena. Jinsi ambavyo nilikuwa nimekueleza kwamba leo hii tutakuwa na mahojiano ya moja kwa moja na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa hapa studioni, Mohamed Amoro, ambaye yuko hapa studioni. Kwa hivyo tutakuwa naangazia swala ambalo tunaona kwamba hapo jana tuliona Rais William Samoei Ruto akivunjilia mbali baraza lake. Kwa hivyo ni swala ambalo tu tunataka kuliangazia kwa kina na mchanganuzi wetu hapa atatusaidia ili wewe mwananchi uweze kulielewa sana. Karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Natumai kwamba jioni yako ni njema sana.
Kabisa kabisa.
Naam, karibu. Hapo jana tuliona kwamba kulikuwepo na kuvunjilia mbali kwa baraza la mawaziri na tukaona kwamba Rais William Ruto jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimuomba akavunjilia lile baraza. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hili?
Kwanza lazima tushukuru vijana wa Gen Z ambayo walijitokeza na kumlazimisha rais kuvunjilia mbali lile baraza la mawaziri, kwa sababu ukiangalia lile baraza la mawaziri, hata in his own admission kuna wakati alisema ya kwamba kuna wale mawaziri ambao walikuwa hawaelewi yale ambayo alikuwa anatendeka katika wizara zao. So ni jambo la muhimu na tuombe Mheshimiwa Rais atakapoteua jopo mpya la mawaziri ateue jopo ambalo litafanyia wananchi kazi.
Naam, tukiwa tumesalia pale kwa kuchagua ama kuchagua wale mawaziri ambao watafanyia wananchi kazi. Je, unahisi kwamba labda rais atatumia njia gani mwafaka kuona kwamba labda analiteua ama anawateua hawa mawaziri ambao watamsaidia kazi? Maanake tumeona kwamba labda tunaweza sema kwamba wale ambao walikuwa wamechaguliwa ilikuwa ni kile kitu ambacho tunakiita kwa lugha ya King'eng'e kwamba ama Kimombo kwamba ni rewards. Alikuwa na reward wale loyalties, wale ambao walimsaidia kupata kura. Je, unaona kwamba atatumia njia gani kuona kwamba labda sasa hivi anaingiza ile wale makatibu ambao watakuwa ni wakufaa zaidi?
Unajua sasa hivi mahali taifa liko, tumefika mahali ambapo lazima tuache urafiki, tuweke mbele maslahi ya wananchi. Na akianza kuteua mawaziri lazima kuwe na mchanganyiko katika wale mawaziri wapya ambao atawateua. Kukuwe na wale vijana ambao watakuwa wanawakilisha masuala ya vijana, na pia lazima tuwe na wazee ambao wamekuwepo hapo zamani, kwa sababu unakumbuka ya kwamba kuna mambo inaitwa institutional memories. So wakati rais anapochagua lazima ahakikishe ya kwamba amebalance hilo baraza la mawaziri liwe ndani vijana, wazee na pia akina mama. So ni maombi yangu kwa rais ya kwamba achanganye, atafute watu ambao wako na experience, ambao wamefanya kazi kwa ujumla. Na unajua sheria, watu wengi wamelaumu rais ya kwamba kwa nini ameondoa baraza, amevunjilia mbali baraza nzima la mawaziri. Na unajua ukiangalia katiba yetu, sheria kipengee namba 152 kinapatia rais uwezo wa kuvunjilia mbali baraza mzima la mawaziri. So ni vyema ya kwamba rais anapoleta mawaziri wapya aangalie, aweze kufanya achanganye, angalie wale ambao watu ambao wako na experience, wale vijana pia wakuwe pale na kina mama pia wawe ndani mwake.
Na ukizungumzia swala hili la kuwa na ile experience ambayo unaizungumzia hapa, je, unaona kwamba labda rais atakuwa anawapa watu ama analiweka swala hili wazi kwa yule yeyote ambaye anaweza kulichukulia ama yule ambaye anaweza fanya kazi hii aweze kutuma labda ile tunasema application kwa lugha ya Kiingereza?
Yeah. Yes. Unajua sheria haipo ya kumlazimisha rais kusema ya kwamba watu wafanye application ya kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Sheria inapatia rais mamlaka ya kuchagua waziri yeyote ambaye yeye mwenyewe anafikiria kwamba ana uwezo na utendakazi wake utasaidia Wakenya. So iwapo wataamua ya kwamba watu watume maombi, yale yatakuwa ni mambo yake ya hiari, lakini hakuna sheria yote ambayo inamlazimu ya kwamba watu watume maombi.
Unajua, nimeuliza swali hili kwa sababu nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii watu wakisema kwamba wameanza kutafuta zile CV watume maombi yao angalau rais aweze kuona iwapo atawachagua.
Yes. Yeah, yale sasa ni miondoko ya vijana, lakini hakuna sheria yote ambayo inalazimisha rais ya kwamba watu wakitafuta nafasi ya waziri inafaa atume maombi.
Na labda kwa upande wako, je, unahisi kwamba labda kutakuwepo na kitu kutokana na upande wa upinzani na ule wa serikali kuingiliana pamoja, kuona kwamba wanafanya kazi pamoja, kuwe na waziri kutoka kwenye upande wa upinzani, vile vile kuwe na mawaziri kutoka kwenye upande wa serikali?
Unajua sasa hivi huwa wanasema kwa lugha ya kimombo ya kwamba extraordinary times calls for extraordinary measures. Saa hizi taifa la Kenya ni kama yule mgonjwa ambaye yuko ICU. Taifa la Kenya saa hizi liko ICU. Na iwapo itachukua viongozi wa upinzani Kukuja kunusuru taifa la Kenya, then so be it, as long as Wakenya wapate huduma na ushuru urudi chini, gharama ya maisha irudi chini. If that we can be done na viongozi wa upinzani, then I have no problem, because viongozi wa upinzani pia ni Wakenya kama watu wengine. So iwapo wao ndio wako na suluhu na ujue ya kwamba wameanzisha mazungumzo. Wakati watu walienda Bomas wakaanza kuzungumza, wakakuja na ripoti ya NADCO. So that is the basis of conversation. So Kenyan saizi wameanza kuzungumza, and to me iwapo kuna kiongozi yeyote saa hizi ambaye yuko nje ya upinzani, yuko ndani ya upinzani ama nje ya upinzani, ama ni kiongozi mwenye hana chama lakini maarifa yake yatasaidia kuliondoa taifa la Kenya mahali ambapo lipo, then huyo Mkenya apewe nafasi aje asaidie taifa la Kenya, Kenya isonge mbele. Kenya is bigger than all of us.
Naam, tukisalia pale tunajua kwamba upinzani una majukumu makubwa sana kwenye serikali.
Yes.
Huoni kwamba labda iwapo kutakuwa na mwingiliano wa serikali ya upinzani na ile ya upinzani pamoja na serikali zimeingiliana pamoja, huoni kwamba labda itahujumu utendakazi wa serikali
Yes. Yes. Unajua sasa kazi kubwa ya upinzani ni kucheck the excesses ya serikali na kuzungumza kwa niaba ya mwananchi.
ya mwananchi kabisa?
Hiyo imaanishi ya kwamba wananchi wazidi kuumia kama kuna kiongozi yote ambaye yuko ndani ya upinzani na anaweza kuofa suluhu ya kusaidia wananchi wa Kenya wazidi kuumia kwa sababu upinzani utakosa kazi yake. Sisi hatutaki, hatuna haja na upinzani ama serikali, as long as Mkenya wa kawaida maisha yake yako sawa na anaweza afford maisha yake, there is no need ya kuanza kupigana. So to me, iwapo kuna kiongozi yoyote ambaye yuko upinzani na ambaye hata hana chama lakini anaweza toa suluhu kwa Wakenya, aletwe atoe suluhu kwa Wakenya, kwa sababu Wakenya wameumia muda mrefu sana. Yeah.
Naam, kwa upande wako labda, kwa sababu kwa manufaa ya mtazamaji, je, unaona kwamba labda rais alifanya jambo la busara kuvunjilia baraza lote mbali? Maanake kuna baadhi ya wa makatibu ama wale siasa ambao tuliona kwamba walikuwa wanasema kwamba wanafanya kazi, tunaweza kuna majina tajika, tunajua kwamba walikuwa wanafanya kazi na kuna wengine kidogo wananchi walikuwa wanasema kwamba hawafanyi kazi.
Yes.
Je, unaona kwamba labda rais alifanya jambo la busara kutupilia mbali wale mawaziri wote?
Rais alisikiza wananchi. Wananchi walimwambia kwamba aondoe finance bill. Akaondoa finance bill. Wananchi wakamwambia kwamba avunjilie baraza la mawaziri mbali. Amevunjilia baraza la mawaziri mbali. So kwangu mimi ni vyema kwa sababu rais amesikiza wananchi.
Wananchi?
Na iwapo kuna wale mawaziri ambao walienda na huenda walikuwa wanafanya kazi ambayo ni tajika, watarudi wafanye kazi yao.
Kwa hivyo
Lakini ni muhimu kwamba rais amevunjilia mbali baraza la mawaziri, amepatiana nafasi ya watu kuzungumza, and that is why he has invited every stakeholders on the table kukuja kuengage into a conversation that can lead to this nation kupeleka, can lead to the way forward.
way forward.
Yeah.
Naam, tumeangazia kwamba umesema kwamba yale matakwa ambayo vijana wa Gen Z walikuwa wanamuomba rais kuyafanya, yale, kile kitu ambacho kiliwaleta vijana wao kwenye mitaa mbalimbali kuweza kufanya maandamano, rais ameweza kukisikia. Je, unaona kwamba kuna haja ya vijana wao tena kurudi kwenye labda kule kwenye kufanya maandamano? Maanake kidogo ukiweza kutembelea mitandao ya kijamii unaona kwamba unapata vijana wanasema kwamba na bado. Kwa hivyo sijui kwa upande wako unaona namna gani?
Unajua haya maandamano, nataka nikwambie mimi nimefanya maandamano kuanzia mwaka 2008 na nimekuwa victim wa maandamano, na juzi ni karibu tuuawe kule Busia na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Haya maandamano, kuna watu ambao huwa wanaandamana wakitaka kusaidia Wakenya, na kuna watu ambao huwa wanaandamana, kuna watu ambao wanaingia ndani ya maandamano wako na faida zao za kibinafsi. Like utaona ya kwamba a peaceful demonstration inakuwa turned into watu wanaanza kuloot vitu za watu and what have you. So wale watu ambao wako na interest zao katika haya maandamano ambazo ni za kibinafsi, sio za Wakenya, hawawezi kubali maandamano yaishi. That is why utaona ya kwamba hata suluhu tukipata saizi, kuna wale wengine ambao wanafikiria kwamba suluhu hiyo isipatikane ndio wazidi kuwa kwenye streets. So for now I think vile Mheshimiwa Ruto ameamua ya kwamba watu wawe na mazungumzo, let us give a room watu wazungumuze. Wakati mazungumzo yatagonga mwamba, bado hiyo maandamano tu utarudi iwapo yatagonga mwamba. But for now utaandamana ukisema nini? Ulisema unataka watoe finance bill, walitoa. Ulisema wametoa, watoe baraza la mawaziri, wametoa. Utafanya maandamano ukisema nini?
Na labda tu tukisalia pale, je, unaona hao kuondolewa au mawaziri kuondolewa litaleta mabadiliko yote kwenye uchumi wa nchi yetu ya Kenya?
Yes. Mawaziri lazima, unajua sheria zetu zinasema ya kwamba rais hawezi fanya kazi bila mawaziri.
So wao kuondolewa, lazima mawaziri watarudishwa. Ile kitu ni tunaomba ya kwamba wale mawaziri ambao wanarudishwa wawe ni wenye kusaidia rais kuhakikisha ya kwamba kazi yake inatekelezwa vyema, ndio Mkenya wa kawaida apate huduma hapa mashinani. Yeah.
Naam, tukiendelea kutamatisha, je, unahisi kwamba labda kwa upande wake Rais William Samoei Ruto amelifanya suala hili kwa kujitolea ama labda ni ule msukumo ambao umetoka kwa wale waandamanaji wa Gen Z kutoka kwa upinzani vile vile na kutoka kwa mashirika mengine labda mataifa mengine kutoka kule nje?
Kwa mtazamo wangu, kwanza nataka nipongeze vijana, sababu vijana walijitokeza, na unajua hii serikali imekuwa serikali ya kiburi, lakini vijana wamejitokeza wakasukuma Mheshimiwa William Ruto mpaka akafanya yale ambayo hatukutarajia. Na wewe na mimi nina uhakika ya kwamba haukutarajia kwamba Mheshimiwa William Ruto atafikia mahali amefikia leo. So kwa vijana ni pongezi. So hiyo ilikuwa msukumo ya vijana. Yeah.
Na hili swala ambalo vijana labda wanapigania, wanasema kwamba sasa imefika wakati waondoe wale watu viongozi wako kule serikalini wale ambao wamepatikana kwenye ufisadi.
Yes.
Je, unaona kwamba labda vile vile rais ataweza kulisikiliza?
Unajua inategemea umesimama wapi, kwa sababu Kenya ni taifa ambalo liko na sheria na kuna hii principle ya sheria ambayo inasema you are innocent until proven otherwise in a court of law. So iwapo kuna viongozi ambao ni wafisadi na hawa vijana wanaona kwamba hawa viongozi ni wafisadi, it is not fair to them, to those leaders kuwa condemn unheard. Waende wafuate sheria ambazo zipo katika taifa letu. Kama ni kupelekwa mahakamani, ndio sasa tujue ya kwamba mahakama imempata na hatia, lakini as at now it is unfair to accuse someone ambaye hujapatia nafasi ajieleze mbele ya mahakama as stipulated by the rules of natural justice. So vijana ni wana uhuru wa kutoa maoni, but pia unajua lazima pia tujue the fact that these ministers have been fired does not take away the rights ambazo wako nazo kikatiba. Hawa mawaziri ndio wamefutwa, lakini bado wana haki kama wananchi wa Kenya. So it is not fair to accuse them unheard. Lazima kama kuna wengine ambao wafisadi wapewe nafasi kisheria wajieleze.
Na kwa mtazamo ama kwa manufaa ya mtazamaji wa TV Magharibi, je, ningependa labda kidogo tu uweze kutuelezea ni njia zipi zitatumika sasa hivi. Tunaona kwamba ameweza kulivunjilia mbali, nini kitafanyika hadi kufikia pale tunaona kwamba kutakuwa na mawaziri wapya? Rais, utueleze moja kwa moja hadi pale tunaona kwamba rais ameweka kwenye ofisi yake mawaziri wengine wapya.
Ya, unajua jinsi nilivyokuambia, rais katiba kipengee namba 152 kinampatia nafasi ya kubuni na kuvunjilia mbali baraza la mawaziri. Na hilo hahitaji ruhusa ya mtu yeyote. Anaweza vunja saa hizi na tena abuni saa hizi. Hiyo ni sheria ambayo, hiyo ni mamlaka ambayo amepewa kisheria. So yeye amesema ya kwamba anataka kuzungumza. Kwa haya mazungumzo anataka Wakenya wampatie watu ambao watakuwa ni waaminifu na ambao watakubalika katika macho za Wakenya. Lakini ukumbuke ya kwamba sheria haisemi ya kwamba rais akitaka kuteua baraza la mawaziri, sheria haisemi ya kwamba azungumze na Mkenya. Akiamua kuzungumza ni kwa hiari. Kipengee 152 kinampatia mamlaka ya kuvunjilia mbali na kubuni baraza wakati wowote. So hakuna sheria ambayo inamwambia kwamba lazima aje ashauri wa Kenya, lazima aje afanye mashauriano na Wakenya ndio abuni baraza la mawaziri. Yeah, so it is his prerogative to reorganize and organize the government. Yeah, at any given time.
Na
Yeah.
kuna hiki cheo cha Prime Cabinet Secretary ambacho wengi wanasema kwamba hakipo kwenye katiba, lakini tunaona kwamba hajaguzia swala hilo.
Yes.
Je, unaona labda ni kipi kinaendelea hapa?
Yeah, unajua hicho cheo cha Prime Cabinet Secretary hakipo kwenye katiba, lakini pia inafaa ujue ya kwamba wakati hicho cheo kilibuniwa kuna rais alitoa ile order ile ya kusema ya kwamba hicho cheo kiwe, na mpaka saa hizi hakuna mtu ambaye alichallenge ile order ambayo rais alitoa mahakamani. So inafaa kwanza tuanze na Wakenya wajitokeze, waende wa challenge ile order ambayo rais alipeana ya kuchallenge hicho cheo, ndio sasa kiwe kimeharamika, although hakiko kwenye katiba, lakini sasa rais alitumia mamlaka yake ya kukuja na ile gazeti maalum, lile gazeti maalum la kubuni hiyo nafasi, na kwa kufikia sasa hakuna yule ambaye amechallenge ile gazeti mahakamani. Yeah.
Na mtazamaji, haya yamekuwa ni mahojiano yetu ya moja kwa moja na Mohamed Amoro ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na tumekuwa tukiangazia tu hivi majuzi tumeona kwamba Rais William Samoei Ruto ameweza kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri. Kwa hivyo ameweza kutueleza ni nini kitafanyika, na vile vile tumeweza kuangazia tu mambo mengi. Kwa hivyo nikwambie kwamba usiende mbali, endelea kutazama vipindi vyetu. Tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Langu jina ni Brian Ikologoli.